Kwanza kwa jina naitwa Jafet Mwanasenga, meneja kitengo cha kukusanya madeni, shirika la nyumba. Mbowe tulikuwa tunamdai almost bilioni 1.1, ndio kilichofanya tumuhamishe kwenye nyumba. Yeah. Kwa kawaida sisi tukishauza tukapata hela iliyopatikana tunaingiza kwenye akaunti yake. Kiasi kinachobaki sisi tunaendelea kumdai kwa sababu bado yupo. Tutatumia taratibu, tutamfahamisha bwana, vitu vyako vimeuzwa hivi na ulikuwa unadaiwa kiasi hiki. Kiasi kilichobaki lazima alipe. Mwitikio wa watu wako wengi wa kutosha, watu wapo wameitikia. Pia tunashukuru vyombo vya habari mmetusaidia. Watu wamehamasika baada ya kuona, wamekuja wengi kuja kununua bidhaa hizi na mali hizi. Ukumbuke kwamba Mbowe na yeye hakukubali kiurahisi, alikwenda mahakamani. Sasa huwezi kuuza mali ya mtu wakati yuko mahakamani. Tulikuwa tunasubiri maamuzi ya mahakama, lakini amekwenda mahakamani. Tukawa tuna mahakamani kuna aina mbili, kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo tulimshinda, sisi tulishinda. Kwa hiyo kwa ujumla mali hizi ni zetu kwa ajili ya kufidia deni linalodaiwa. Ya, ndivyo.
Vitu karibu vyote vimo humu ndani vimeuzwa kasoro yale makochi, lakini nategemea na bei. Nafikiri mmeziona ni bei tu za kawaida, kwa sababu vitu vyote vilikuwa vimekaa muda mrefu, vingi vimeharibika. Kwa hiyo bei ni za kawaida, sijapiga hesabu kwamba ni shilingi ngapi zimepatikana. Watu mzuri, watu wameanza kuja tangu saa 2 hapa, wameangalia, kuna walioondoka, hao waliopo ni wale ambao waliamua kwamba ni lazima wanunue. Unajua mama mnada, mimi dalali inakuwa sina bei. Bei wanakuwa nazo wanunuzi, ndio maana unasema mnada hadhara, watu ndio wanaobidi. Nasema karibu vitu vyote ndani vimenunuliwa kasoro ya makochi. Vitu vimenunuliwa kwa bei kubwa ni taa, zimenunuliwa kwa milioni 7. Kwa sababu bei wanaotaka watu wanataka milioni 1 makochi yote yale, 100,000 nimeshindwa kuuza. Leta ambalo lipo ambalo nalo nitaliuza leo, liko Temeke, nikitoka hapa nitaenda kuliuza Temeke. Alafu kuna vifaa vingine
No, viko pale nani? Cooling system yote iko kule.
viko Temeke.
Hii stage kwa thamani ya shilingi milioni 5, lakini mimi nimenunua ni kwa ajili ya kwenda kunani kuuza tu, kwa sababu imekaa ni muda mrefu, nitauzia watu kwa ajili ya atakayehitaji kutumia nitamuuzia tu. Imeendana na mazingira tu, sio mbaya sana wala sio nzuri sana, ni standard tu ya kawaida. Hapa tunalipa keshi 100%.
Jina naitwa Abdalla Omari Mnyake. Mnada nimeona mzuri tu kwa jinsi tunavyozoea kwenye minada, na kwa sababu bei tunatoa sisi wenyewe matajiri, mnada fresh. Nimenunua mafriji, ma AC, majiko, makabodi na viti.